Ni miongoni mwa nchi 12 zinazopatikana kusini mwa bara la Amerika.
Siempre, siempre voy a estar en las calles luchando por la libertad.
Venezuela ni miongoni mwa makoloni ya Hispania barani humo, ikijipatia uhuru wake mnamo mwaka 1823 kupitia vita aliyopigana na mkoloni huyo kwa zaidi ya muongo mmoja, ikianza mnamo mwaka 1810 na kutia nanga mwaka 1823. Vita iliongozwa na mjamaa Simon Bolivar.
Wants only one thing: respect. The time of U.S. interference in the social.
Mtazamaji, Venezuela ya leo iliyoko chini ya Rais Nicolas Maduro imekuwa ni miongoni mwa nchi zenye misukosuko mingi zaidi barani Amerika ya Kusini. Lakini tukiangalia kiundani, hali hii imekuwa ikisababishwa na mataifa ya Magharibi yaliyojawa na uchu wa rasilimali za taifa hilo lenye wingi wa mafuta ghafi zaidi duniani. Mataifa ya Magharibi yakiongozwa na Marekani kwa miaka mingi yamekuwa ikiandama Venezuela kutokana na mfumo wa kijamaa ambao imekuwa ikiutumia katika kujiendesha. Kupitia mfumo wa kijamaa tumeona mataifa haya yamekuwa yakishindwa kunufaika moja kwa moja na utajiri mkubwa wa mafuta ya taifa hilo. Hivyo basi maadui hao wamedhani njia pekee ili kuweza kutimiza lengo lao ni kuiondosha serikali iliyoko madarakani na kupandikiza viongozi wao, yani vibaraka. Hatua hii kupandikiza vibaraka ndani ya bara hili la Amerika ya Kusini imewahi kufanywa na Marekani nchini Chile mnamo miaka ya 80, ambapo tunaona Marekani ilifanikiwa kumtumia Jenerali Augusto Pinochet kumuondoa madarakani rais aliyechaguliwa na wananchi Bwana Salvador Allende. Lakini pia Marekani ilishirikiana na Jenerali Jorge Rafael Videla kumuondoa madarakani Rais Isabel Peron wa Argentina miaka 70. Mataifa mengine yaliyokumbwa na shuruba kama hii ni pamoja na Brazil, Costa Rica, Guatemala, sanjari na Nicaragua.
Let's take a look at
Mtazamaji, mwanzoni mwa mwaka 2019, spika wa bunge aligeuka kuwa kiongozi wa upinzani nchini humo Bwana Juan Guaido alijitangaza kama yeye ndiye rais wa mpito wa taifa hilo mpaka uchaguzi utakapofanyika tena. Baada ya tamko hilo, tuliona nchi ya Marekani ikitangaza kumuunga mkono, huku mataifa ya Ulaya kama vile Ujerumani, Ufaransa, Hispania pamoja na mengineo yakimtaka Rais Nicolas Maduro aitishe uchaguzi ndani ya siku 8, na endapo watashindwa kufanya hivyo, basi yangemtambua Bwana Juan Guaido kama rais wa taifa hilo. Mtazamaji, uchaguzi uliomweka madarakani Rais Nicolas Maduro ulifanyika mwaka jana, na tunaona uchaguzi ulifuata misingi yote ya kidemokrasia ikiwemo kuhudhuriwa na wasimamizi wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia katiba ya nchi hiyo inaonyesha kwamba uchaguzi ujao unatakiwa kufanyika tena mwaka 2025. Mtazamaji, kwa hali ya kawaida sio jambo rahisi kuandaa uchaguzi ndani ya siku 8 na ukafanikiwa. Na hapa kwa namna fulani tunaona nchi hizi za Ulaya pamoja na Marekani zilikuwa zikimwekea mtego Rais Nicolas Maduro. Bwana Guaido hana utofauti na Jenerali Augusto Pinochet kwa kuwa yupo tayari kufanya lolote ili mradi ayatoe madaraka bila kuangalia maslahi mapana ya taifa lake. Mara baada ya kujitangaza kama yeye ni rais, tuliona akiomba msaada ya kibinadamu kutoka Marekani kwa ajili ya raia wa Venezuela, misaada ambayo ilipingwa vikali na serikali ya Venezuela. Hali hii ilipelekea nchi hiyo kuifunga mipaka yake ili kuzuia uingizaji wa silaha, kama Marekani ilivyotumia mwavuli huo huo wa misaada ya kibinadamu kuingiza silaha na kuwapatia wanamgambo wa The Contras nchini Nicaragua miaka 80. Tarehe 24 Februari, siku moja baada ya jaribio la uingizaji wa misaada nchini Venezuela kushindwa, Bwana Juan Guaido alikutana na makamu wa rais wa Marekani Bwana Mike Pence jijini Bogota nchini Colombia, lengo likiwa ni kujadili namna ya kumng'oa madarakani Bwana Nicolas Maduro. Na baada ya hapo Bwana Guaido alipasua anga na kwenda nchini Brazil, baadaye nchini Argentina kabla ya kutia nanga nchini Paraguay kimkakati zaidi. Mtazamaji, akiwa bado yuko ziarani, serikali ya Venezuela ilitangaza kumkamata na kumfungulia mashtaka Bwana Guaido pale atakapokanyaga ardhi ya nchi hiyo. Wakati huo huo, Marekani nayo ikatoa tamko la kuitaka nchi hiyo kutomgusa Bwana Guaido. Lakini Machi 5 Bwana Guaido aliporejea kutoka nchini Paraguay, tuliona vyombo vya ulinzi na usalama vya Venezuela vikipuuzia kutokumkamata. Baadaye alionekana akirandaranda mitaani na wafuasi wake na akatangaza kufanya maandamano makubwa Februari 9. Rais wa taifa hilo Bwana Nicolas Maduro naye alitangaza kwamba hatamjibu kwa maandamano pia. Na kweli ikatokea hivyo. Siku mbili kabla ya maandamano, kituo kikubwa cha uzalishaji wa umeme nchini humo kiitwacho Guri Hydroelectronic Power kikishindwa kuitoa huduma hiyo, tatizo ambalo mpaka leo hii linaendelea. Na hiki ni kituo kikubwa nchini humo kwani huzalisha asilimia 75 ya umeme utumikao. Rais Maduro aliutangazia umma hujuma hiyo iliyofanywa na wadukuzi chini ya serikali ya Marekani. Maneno yaliyosemwa na Bwana Maduro yana ukweli ndani yake, kwani swala la ukosefu umeme nchini humo lina faida kwa upinzani, na wamelitengeneza tatizo hilo kwa lengo la kuichonganisha serikali na raia wake ili ionekane inashindwa kutekeleza majukumu yake na hatimaye kuungana kumng'oa Bwana Maduro. Mtazamaji, hatima ya Venezuela leo hii ipo mikononi mwa raia wa Venezuela kuendelea kumuunga mkono Bwana Maduro au kumkabidhi Bwana Guaido nchi hiyo awalindie. Lakini vichwani isifutike kumbukumbu ya kilichokuta raia wa Chile nchi hiyo ilipokuwa chini ya dikteta Augusto Pinochet. Na pia Bwana Guaido asiuamini sana ushirika wa Marekani. Yawezekana akamkuta kama iliyomkuta dikteta Manuel Noriega wa Panama, ambaye awali alikuwa kipenzi cha Marekani, lakini mwishowe walimng'oa madarakani na kumfunga mnamo miaka ya 80. Mwandishi wa makala hii ni ndugu Suleiman bin Majidi. Asante, naendelea kuwa nasi.